Rais wa nchi hii anataka kumpunguzia mzigo msanii wa Tanzania. Mzigo tuliokuwa nao ni mkubwa, ambao tunakwenda nao viral, ambao tukirudi nyuma ndio tunakutana na kauli za kina Idrisa na kauli za kina Wema na wenzangu kwamba kuna haja sasa. Nilichokiona kule, wenzetu wana mji wao unaitwa Busan. Ule mji serikali wamewapa eka za kutosha. Mule ndani mule ukiingia we msanii unalipia. Sijui umeelewa kwamba mimi bwana na filamu yangu ya utalii nataka nitie Serengeti. Unaikuta Serengeti mule mule ndani. Mimi bwana nataka nietie kwamba na drive. Unakuta magari tayari yashatayarishwa, wewe ni kuingia tu kushuti. Madhara yake yanapunguza hata ajali za wasanii barabarani. Kwa hiyo katika kategoria yetu ya kwanza tuliohitaji, ambayo mimi wameniambia hapa Idrisa anakuja kuiongelea, cha kwanza kumuomba Mheshimiwa Rais, kipaumbele chetu cha kwanza ndugu zangu, elimu. Elimu, afe kipa afe beki, tusinunuliwe chochote, elimu. Mimi nawaambieni bila elimu hapa tutafeli tu. Watu wawili wanahitajika kwanza wapewe elimu. Director. Director lazima awe na maono ya mbali. Lazima tutafute madirector wa hapa kwetu wenye ubora, wenye nidhamu, wenye kusubutu, wakapate elimu. Elimu hii itatusaidia kutengeneza vitu vizuri. Lakini cha pili nacho, elimu, cameraman. Elimu. Producer, elimu, producer, elimu. Editor, elimu. Tutalukaluka hawa watu bila kupewa elimu. Tutakuwa tu tuna mark time. Na ndio huo ukweli. Hawa watu lazima wapewe vipaumbele. Hawa kina Uwoya si wana vipaji? Hawa wataongozwa na elimu. Wataongozwa na elimu. Yule ambaye mheshimiwa atakuwa tumesubutu kwenda kumpa elimu. Huyu ni msanii ambaye Mungu kampa kipaji. Anabaki directors anampa vision. Tunafanya hivi, tunafanya hivi. Huyu anatumia kipaji chake. Na ndio maana kwenye mipira kuna kocha. Kocha kasomea, mcheza mpira ni kipaji. Kwa hiyo kocha anaenda kumuongoza yule jinsi gani ya kukaa na kupiga mpira, kupiga penalti. Ndio tunavyohitaji sisi ili twende. Kwa hiyo kipaumbele chetu cha kwanza hapa, na ndugu yangu na wenzangu, tulichokiona kule, wenzetu wana elimu. Madirekta wao wana elimu ya kutosha, wana uthubutu na wanajua nini wanakitaka kwenye industry yao. Sisi tumebarikiwa kuwa na elimu ya wenyewe kwa wenyewe, kufuatiliana, kutukanana, kusengenyana, hiyo nayo tumebarikiwa, lakini hamna shida. Baada ya kwenda Korea itaisha. Sasa cha pili, wenzetu wana uhakika wa maisha. Wasanii wa kule wana uhakika wa maisha. Uhakika wa kwanza ni bima ya afya ya wasanii. Lazima bima ya afya ya wasanii kitengenezwe kitengo hivi kwa Ummy Mwalimu pale. Hii mambo inashusha sana nayo hadhi. Malaria kidogo jamani, michango, ndo anakufa huyu. Awamu ya Dr. Samia haimuhitaji msanii ayumbe yumbe kwenye afya, labda ziwe kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na imani pande wa bima wa afya wasanii ili wafanye kazi za make. Bila afya utachezaje filamu? Huwezi. Huku unasuasua, afya ina migogoro, hujui kesho, huku unataka hata ukiambiwa action, muonekano wa kuwa sterling ni muonekano wa kuwa mgonjwa. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Lakini tukaenda mbali zaidi. Dr. Samia hii balaa hii babu kubwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano alivyofika Korea, kama alivyosema Idrisa, kaongea na rais wa Korea na akaongea na madirekta wakubwa wa nchi ile. Tulipofika sisi hatukuwa tena na nia ya kujitambulisha kwa wale madirekta. Walitaka tueleze nini tunataka tusaidiwe na nchi ile. Sisi tukasema maisha ni connection.
Na Dr. Samia akatupa connection, tuitumie vizuri kwa niaba ya wote. Wale wa Korea wakasema, na nukuu, nchi ya kwanza katika Afrika kuja kufanya nayo kazi katika Afrika, na hatukuwa na mawazo ya kufanya kazi Afrika, na kwa kuwa tuna mahusiano mazuri na Tanzania, basi tunawapa kipaumbele wasanii wa Tanzania kuja kufanya nao filamu. Sisi kwetu hii ni jambo kubwa mno. Maana yake nini jambo kubwa? Tukianza kushuti na wale filamu zetu ambao tumechangia na wale kushuti, watalazimika kuzionyesha nao katika mji wao. Wakizionyesha katika mji wao kule Korea, kuna wengine watanogewa na mazingira ya nchi yetu. Tutatangaza utalii wa nchi yetu, tutatangaza utamaduni wa nchi yetu, lakini tutatangaza vipaji vya wasanii wetu wa Tanzania. Kwa hiyo watakapokuja wale mabwana, sisi tutawapokea madirekta. Wapo madirekta wa nchi hii, sio lazima hawa, wengine wapo na mnawajua, watawapokea. Na kazi hii sio kazi ya hawa tu, ni kazi ya wasanii wote wa filamu nchi hii, wachanga, wakubwa, wote tujumuike kwa pamoja, tusimwangushe mama. Lakini la tatu, wakazungumza tena na nukuu, wakasema tunao uwezo tukafika pale tukazunguka tukajua nini mnataka, tuwashauri na tushauriane kwa kutengeneza vitu vyenye ubora kwa Tanzania, na ndio iwe nchi ya kwanza ya Afrika kufanya kitu chenye ubora na dunia ikatikisika. Wakati tunaendaenda mbele huko, unajua lazima ujishaue ili wale nao usiwe mnyenyekevu sana. Ukiwa mnyenyekevu sana napo na utadharaulika. Tukamtambulisha msanii wetu, tukamwambia bwana, tunaye Netflix kutoka huko, kafanya nayo ya majuu ya Netflix, Idrisa. Idrisa naye akasimama pale, wakashangaa. Wenzetu kila unamtajia wana Google. Aliyetupa tabu dola tu, kila likija aliji. Wakamgugo bwana Idrisa, wakaanza kujenga heshima na kutupeleka sehemu zingine ambazo hatukuzitegemea. Kwa hiyo Tanzania na wasanii wa Tanzania tuwaze kwenye Netflix, kwenye soko la kidunia, ndio anachokitaka mama. Na hilo Wema kasema hapa, Ivan kasema hapa, na wengine wanasema hapa. Katika nchi imebarikiwa kuwa na wasanii wazuri na wenye juhudi na wenye mali ni Tanzania. Na ndio maana niliwahi kusema, si kwamba nilipomuona Mheshimiwa Rais amecheza ile Royal Tour, nikasema wasanii wa filamu, huu mpira wenu,